Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Ash-Shaykh al-Imam al-Alim al-Allama, amesema Ash-Shaykh al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Abu Abdillah, Shamsuddin Abu Abdillah Muhammad ibn Qasim ash-Shafi'i, Muhammad ibn Qasim ash-Shafi'i, taghammadahu Allahu birahmatihi wa ridwanihi, amin. Amfinike Mwenyezi Mungu kwa rehma zake na radhi zake, amin. Amesema Ash-Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah, ambaye ni Muhammad ibn Qasim ash-Shafi'i, amesema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, ndio neno alilolisema. Tabarrukan bi Fatihatil Kitab, kwa kutabaruku na Fatihatul Kitab, na Fatiha na ufunguo wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani sura yake ya mwanzo kabisa katika msahafu ni Suratul Fatiha, alafu ndio zinafuata sura nyingine katika msahafu. Kwa hivyo na yeye ameanza kitabu chake hiki kwa neno alhamdulillah, kwa kutabaruku na Fatiha ile iliyokuwepo katika msahafu. Liannaha, kwa kuwa neno hilo la alhamdulillah, ibtidau kulli amrin dhibali, ndiyo kuanza kwa kila jambo lenye kutakwa, kila jambo ambalo hilo lenye kutakwa, lenye kutimia, lenye ukamilifu, basi huanzwa kwa tamko hilo alhamdulillah. Wa khatimatu kulli du'ain mujabi, na ndiyo mwisho wa kila dua yenye kujibiwa. Wa akhiru da'wal mu'minina, na ndiyo mwisho wa maombi ya waumini, fil jannati, katika pepo, dari thawabi, ambayo hiyo pepo ni nyumba ya malipo. Ahmaduhu an waffaqa man arada min ibadihi, namhimidi yeye Mwenyezi Mungu kwa kumwafikisha anayemtaka katika waja wake, litafakuhi fi dini, kujifahamisha katika dini, yani kujifundisha katika dini, ala wafqi muradihi, juu ya kuwafikiana na muradi wake, yani kujifundisha katika dini lakini kwa kuwafikiana na malengo ya Mwenyezi Mungu. Wa usalli wa usallim, na ninataka rehma na amani, ala afdhali khalqihi, zishuke juu ya mbora zaidi wa viumbe wake, Muhammad, ambaye ni Muhammad Sayyidil Mursalin, bwana wa mitume mursalin, alqail, ambaye amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, ambaye amemtaka Mwenyezi Mungu apate kheri humfahamisha katika dini. Maana mtu yote ambaye Mwenyezi Mungu amemkusudia mtu huyo kupata kheri, basi Mwenyezi Mungu humfahamisha katika dini, humpa taufiki ya kujifundisha na kusoma dini. Wa ala alihi wa sahbihi, na zishuke pia hizo rehma na amani juu ya ali zake mtume, wa sahbihi, na sahaba wake, muda dhikri dhakirin wa sahawi lghafilin, muda wa kutaja wenye kutaja, yani wa kumtaja Mungu na mtume wenye kutaja, wa sahawi lghafilin, na muda wa kusahau wenye kughafilika na dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Hadha kitabun, hiki ni kitabu, fi ghayati likhtisari watahdhibi, kilichokuwa katika mwisho wa kufupishwa na kutakashwa. Yani kitabu hiki kiko katika mwisho wa kufupishwa, kimefupishwa sana na kimetakashwa. Wada'tuhu, nimekiweka, ala alkitabi almusamma bitaqribi, juu ya kitabu chenye kuitwa at-Taqrib, liyantafia bihi almuhtaju, ili anufaike kwa kitabu hicho mwenye kuhitajia, minal mubtadiina, katika wale wenye kuanza sasa, lifuru'i shariati wa dini, katika tanzo za sheria na dini, kwa wale ambao wako mwanzo na kutaka kujifundisha tanzo za sheria na dini. Waliyakuna wasilatan, na ili kitabu hicho pia kiwe ni wasila, kiwe ni njia, kiwe ni sababu linajati ya kuokoka kwangu yaumaddini, siku ya malipo. Hayo ndiyo malengo ambayo mtunzi wa kitabu hiki amekusudia kuwanufaisha wale wanafunzi wadogo wenye kuanza sasa, na pia kitabu hicho kiwe ndiyo sababu ya kuokoka kwake yeye katika siku ya malipo. Wa nafa'an liibadihi almuslimin, na ili kiwe pia ni chenye kuwanufaisha waja wake Mwenyezi Mungu waliokuwa Waislamu. Innahu sami'un duaa ibadihi, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikiza maombi ya waja wake. Wa qaribun mujiba, na yuko karibu mwenye kujibu maombi. Wa man qasadahu la yakhibu, na mwenye kumkusudia yeye Mwenyezi Mungu la yakhibu, haruki utupu, yani hakosi kitu. Yoyote ambaye atamkusudia Mwenyezi Mungu atapata kitu, atatoka na chochote, hakosi. Wa man qasadahu la yakhibu, na mwenye kumkusudia Mwenyezi Mungu haruki utupu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pale watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo karibu. Al-Baqara 186. Wa'lam annahu, jua hakika mambo yalivyo, yujadu fi ba'dhi nusakhi hadha alkitab, hupatikana katika baadhi ya kopi ya kitabu hiki, fi ghairi khutubatihi, katika isiyokuwa hutuba yake, yani katika isiyokuwa hutuba ya kitabu hiko hupatikana tasmiyatuhu, kuitwa kitabu hiki, taratan bitaqribi, mara kwa jina la at-Taqribi. Wakati fulani kitabu hiki kinaitwa kwa jina la at-Taqribu, wa taratan, na mara nyingine, bighayati likhtisari, kwa jina la ghayati likhtisari. Falidhalika, kwa ajili hiyo, samaituhu bismaini, nimekiita kitabu hicho kwa majina mawili. Mwenyewe anasema amekipa kitabu hiki majina mawili, kwa hivyo kinatambulika kwa majina mawili. Ahaduhuma, moja lao, moja ya majina hayo, Fathul Qaribi Almujibi fi sharhi Alfadhi Taqrib. Hili ndio jina la kwanza, Fathul Qaribi Almujibi fi sharhi Alfadhi Taqribi. Wathani, na jina la pili, Alqaulu Lmukhtaru fi sharhi Ghayati Likhtisar. Alqaulu Lmukhtaru fi sharhi Ghayati Likhtisar, ile ni jina la pili. Kwa hivyo kitabu hiki kinatambulika kwa majina mawili. Qala Sheikhu Limamu, amesema Asheikhu Limamu Abu Tayyibi, wayashtahiru aidan, na anatangaa vile vile, anajulikana zaidi vile vile, Bi Abi Shujaa, kwa jina la Abi Shujaa. Anajulikana kwa jina la Al-Imamu Tayyibu na kwa jina jingine Al-Imamu Abi Shujaa. Shihabul millati wa dini, mwenge wa milla na dini. Ahmad ibn al-Husayn ibn Ahmad al-Asfahani. Saqallahu tharahu sabiba rahmati waridwan, au nyweshelezee maji Mwenyezi Mungu mchanga wake, yani mchanga wa kaburi lake, au nywesheleze swabiba rahma, mvua ya rehma, waridhwani, na radhi. Waskanahu a'la faradisi ljinan, na ampe makazi, amweke katika juu ya daraja za pepo. A'la faradisi ljinan, juu ya daraja za pepo, sababu pepo ziko daraja daraja mbalimbali. Kwa hivyo ile daraja ya juu kabisa ambayo jina lake ni Firdaus, ametumia tamko la jamu faradis kwa maana ya zile daraja. Kilengo amweke Mwenyezi Mungu katika ile daraja ya juu kabisa katika daraja za pepo.